Habari zenu. Kama kawaida tunatoka The Heart of Zanzibar News.
Mhm.
Nipo na mwenzangu hapa bibie Mona, anajiita Mona.
Mwanaidi.
Anaitwa Mwanaidi Munisi na mimi naitwa Rehema Salum. Tupo maeneo ya Nungwi hapa. Yes, tumekuja Nungwi kama tulivyosema ni last time eh?
Ehe,
Yeah, kama tulivyosema kwamba tutakuja Nungwi kwa sababu ya kufanya interview mbalimbali na leo hatimaye tumefika.
tumefika.
Lakini pia ni Nungwi ni sehemu ambayo tulikuwa tunatamani sana muda mrefu. Sijui kuhusu upande wako wewe.
We, upande wangu shoga yangu nilikuwa natamani sana katika maeneo nilikuwa nayatamani, mojawapo ni Nungwi.
Nungwi. Ya Nungwi. Kwa nini ulikuwa unatamani Nungwi na sio Jambiani labda Paje, Makunduchi?
Kwa sababu ina sehemu nyingi, lakini kila unayekutana naye ukimwambia sehemu za kwenda kutembea, kwanza kabisa atakutajia Nungwi.
Kwa sababu Zanzibar ina sehemu nyingi. Wewe kwa nini utamani? Ya Nungwi.
Yaani kila mtu atakutajia Nungwi na atakujazia na sifa zake, yani kukoje, pamekaaje. Kwa hiyo ehe, kwa hiyo nikawa na ile shauku, kwani Nungwi kuna nini?
Na kila mtu na mtazamo wake kuhusiana na Nungwi. Kuna nini huko?
Kuna nini, kukoje yani? Yaani nikawa na ile shauku ya kuja kutembea. Nimekaaga, nikawa nafikiria lini nitakuja. Lakini nimekuja nikapanga kichwani kwangu, nikasema leo.
Unapaonaje? Maana yake leo hii tayari umeshawasili na mimi pia nimewasili na tumepaona. Wewe unapaonaje? Nungwi pakoje?
Nilivyowasili hapa, Nungwi ni sehemu pazuri sana. Nungwi pamechangamka. Nungwi ni sehemu moja hivi, ukikaa hivi, ukiachana na uchangamfu wake, yani wewe mwenyewe una enjoy.
Pamechangamka. Una enjoy.
Mhm. Yaani watu wako
Watu yani ni kama watu ni wengi, alafu watu wapo peace, yani vile uchangamfu. Unaona, unajua kuna ile hali unakuta unaenda sehemu ni ugenini, alafu unakutana na mtu yani anakuwa kama yani kama anaweza hata yani kama ile the way unakaribishwa tu ukae na kuconfuse, yani unakuwa kama yani unakuwa kama bored kwa mbona watu wenyewe, maana ni mtu mmoja, lakini hapo utaanza kusema mbona watu wenyewe wapo hivi, sijui kitu gani.
ukiachana inakuconfuse, unashangaa
Lakini ukiangalia sisi the way ambavyo tumekaribishwa, kusema kweli tumekaribishwa vizuri sana na tumeenjoy.
mno.
Na Mwanaidi, kwa upande wako maandalizi yalikuwa vipi?
Maandalizi yangu yalikuwa vizuri. Nashukuru Mungu, maandalizi hayakuwa vibaya kwa upande wangu. Maana maandalizi haya kutokana na ile shauku yangu, huenda nikasema ni kutokana na shauku yangu ndio maana maandalizi yamekuwa vizuri.
Yamekuwa vizuri.
Mhm. Maana tulivyo niliandaa kuanzia nyumbani, nikaandaa vitu vyangu. Yaani nimejipanga kuwa nakuja Nungwi. Nimejipanga kuja kuangalia Nungwi kuna nini.
Kwa sababu mimi kipindi nawasiliana na wewe kuhusu kuja huku, yani ile the way unavyoongea na mimi nikaona kwamba huyu anapatamani.
Mhm. Ehe. Hata hivyo unakumbuka ile siku umenipigia simu ukaniambia jamani tutaenda Nungwi. Ah, yaani pale vile nisikia moyo wangu umefanya
Na ilikuwa tu ni kama ni kusurprise kukuambia vile, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo ungekuta ni sehemu ambayo nilikuwa naijua for sure, yani ungejishtukizia tu upo Nungwi.
eh. Mm.
Hatimaye hayawi hayawi yamekuwa, leo tumefika Nungwi. Ilikuwa ni sehemu ambayo tunatamani sana kuifika, lakini leo hii tumefika na hapa tupo somewhere tunapata fresh juice.
Mhm.
Yeah, lakini tutarajie video nyingi na mambo mengi ambayo tumeweza kuyaandaa kutoka hapa Nungwi.
Mengi yanakuja
Yeah.
na tutafanya interview nyingi sana.
Yeah, interview nyingi sana.
Mkae mkao wa kula, wanasema mkao wa kula.
Mkao wa kula.
Yaani ule mkao wa kula ni kwamba unakaa mkao wa kula, sinia lije litengwe, ukishushie.
Ehe. Sinia lije litengwe na wewe ulihudumie sinia, yani ulitendee haki sinia. Unakuwa kama una kile kisinia cha Kariakoo.
Haswa. Nimekimisi kweli kweli.
Yeah, kwa hiyo
Hayo ndo yetu.
waungane nasi. Yeah.
Kwanza wasisahau kushare, kulike, alafu kingine tuwakumbushe tu kuanzia Instagram, TikTok, Facebook, kote tunatumia jina la The Heart of Zanzibar News kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Kulike, kusubscribe na YouTube pia. Yeah. The Heart, yeah.
Wewe ukiingia tu search pale The Heart of Zanzibar News utakutana na sisi. Tu follow pale vile, tu like, share na comment, subscribe, utaweza kupata video zetu.
To like, share. Kwa wa kwanza, yani unapoona video hii fuatilia na zingine zijazo, kwa sababu hatuna muda mrefu tutakuwa tunaziposti. Kwa hiyo kuwa wa kwanza kuweza kuzitizama video zetu, utapata mambo mengi zaidi.
Mhm. Haswa, karibu juisi, tunawapenda sana mashabiki zetu.
Kwanza kuna pambazuka kwa upande wetu.
Kubichi
Yeah. Kwa hiyo watuunge mkono kwa sababu kukatishwa tamaa kupo, ya kuungwa mkono kupo.
kupo,
Kwa hiyo sisi vyote tutavipokea. Yaani comment yoyote ile itakayokuja tutaipokea, kwa sababu changamoto ndo ambazo mara nyingi zinajenga mafanikio, na ukishaamua kitu Inabidi uamue ile kupata na kukosa.
tutavipokea. Na ukiachana na hivyo, changamoto ndio njia mojawapo ya kukuza kifikra.
Yeah. Lazima ufikirie nini kingine yani cha kuimprove labda au cha kudevelop sehemu.
Maana usipokutana na changamoto utanata hapo hapo ulipo. Kama ndo umekalishwa utakaa hapo hapo.
Na hutaendelea. Yeah.
Lakini ukikutana na changamoto hivi na hivi na hivi, lazima fikra yako iweze kukua. Kwa hiyo leo jamani, tumeenjoy, tumekuja Nungwi, tumeenjoy sana. Sasa hivi sunset inaenda kuzama, tutawaonyesha jinsi gani inazama, tutawaonyesha sunset ya Nungwi inavyokuwa.
Inavyokuwa.
Hata asubuhi tutawaonyesha sunset ya sunrise ya Nungwi inavyokuwa.
Ipo vipi?
Ni sehemu moja nzuri sana, mkipenda mje mtembelee jamani, mnakaribishwa nyote. Nauli yako.